Yes, hi. This is Adobe Premiere Pro Beginners Full Course, and this is tutorial number 2. So we are Snart Academy Training Center. We are everywhere. My name is Nicholaus Nzogela. Let's dive in today's tutorial. So kwenye tutorial namba 1 tulifanikiwa kucheza na interface ya Adobe Premiere Pro, lakini vile vile tukafanya some import, tuliimport some videos au medias, tuliimport picha, clip na vitu mbalimbali. Yeah, so in this tutorial tutaenda kuangalia baadhi ya vitu ndani ya Project Explorer pamoja na Project Blank Project. So hizi unazoziona hapo pembeni ndo media ambazo tulizi import. Yeah, so hii ni Project Explorer SF, ambayo hii Project Explorer ndo inafanya ina zile media zote ambazo tunaenda kuziorganize na kuzipanga kulingana na sisi tutakavyohitaji. Lakini unaona zimeenda sambamba na hii kitu inaitwa Project Blank Project. Sasa Project Blank Project ni sehemu kama reserve yako ya zile media zako zote ambazo umeziweka. Kwa hiyo unaona ziko zote mbili ili kukusaidia kila wakati, hautaki kwenda file sijui uka import au uka opens hizo project zako. Moja kwa moja unazikuta tayari ziko hapo. Sawa. Sasa tunakumbuka mara ya kwanza tulikuwa tumezifungua hizi nani zetu. Sasa nataka ni import nyingine. Ukiclick Control I itafunguka ku import. Kwa nitaenda ku import hizi picha zangu, alafu zifunguke tena kwenye hiyo Project Explorer yangu. Sasa kuna picha hapa tayari zimefunguka, na kama unakumbuka zile za mara ya kwanza tayari tulishakuwa tumepunguza baadhi ya vitu ili zisiwe nzito. Okay? So hizi ambazo umeimport mara ya pili, manake sifa ambazo zitakuja nazo zitakuja kama ni new media ambazo tayari umeshazi import. Kwa hiyo utakapokuta ukifungua ukaikuza zaidi hivi, utakuta hii metadata zimerudi zile zote ambazo tulizizima kwa zile tu ambazo nimeimport, kama unavyoziona hizo picha. Kwa hiyo ukisema metadata display utakutana na vile vyote ambavyo tulivizima tayari vimerudi, sio kwa zile za mara ya kwanza, ila kwa hizi za mara ya pili ambazo umeziingiza. Kwa hiyo unatakiwa ufanyaje? Maana unatakiwa unapozima uje mwisho wa siku save setting. Ukisave setting maanake kila media utakayoingiza kwenye hiyo project yako itakuwa na ile sifa inayofanana. Yeah. So baada ya hapo, lakini unatakiwa pia ujue kwamba kuna media type mbalimbali ambazo mfano hapa nina media type ambayo ni movies, ni still image, kuna sequence, naweza nikaweka audio pia. So hizi ni media type mbalimbali ambazo unakuwa umezi import, na nataka tu ufahamu kwamba setting ambazo utakuwa umeziset kwenye hiyo save setting kwa metadata ambayo umechagua, yani umechagua metadata gani zikae kwenye project yako, zitakuwa saved by this project, maanake kwa project ambayo umeifungua. Inapotukia issue ya kwamba nina open another project au ninafungua new project, maanake I will also need to set this. Lakini huko mbele nitakufundisha namna ambavyo unaweza ukasave the entirely kwamba Adobe Premiere Pro yako iwe inachagua metadata za aina fulani. Yes. So for now tutarudi tu mwanzoni, just double click, then utarudi hapa mwanzoni, utakuta media type zako zinaeleza kuna audio, kuna still image, na aina mbalimbali za media ambazo umeziingiza. Yeah. So unataka hizi media zako uzione kiukubwa. Hapa chini pana icon hizi ambazo unaziona. Hiyo icon hii hapa ya katikati, achana na hii hapa, itakufanya hizi media zako zionekane kiukubwa zaidi. Yeah. Na hiyo tu haitoshi, inaweza pia inakusaidia katika kupreview kile ambacho umekiingiza. Kwa hiyo unaona nikisogeza hivi tayari unaona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye ile clip au media yangu na kiona.
Kwa I can do that in a video, I can do also in audio. Kwa mfano hii ni audio media, okay, na hii pia ni video. So unaweza uka preview na kuona wapi panafaa paweke, lakini huwezi weka kwenye picha kwa sababu picha ni just one picture. Okay, so hivyo ndo namna ambavyo hii icon inakusaidia wewe ku preview na kuona media type zako ambazo umeziingiza au umeimport kwenye Explorer FS. Na icon hii inakufanya ukuze au kupunguza, inategemeana na udogo au ukubwa wa kompyuta yako. Kama unataka uzione kwa ukubwa zaidi au uzione kiudogo, hapo utachezesha, na mbeleni tutaenda kuona namna ambavyo vitu hivi vinaenda. Double click unaweza pia ukaona vitu vyote katika ukubwa wake kama unavyoona hivi. Yeah, kama ambavyo unaona. Unaweza uka move around ukafanya hivyo. Yeah, lakini there is one more thing just unaweza ukakifanya ili uwe una move, unaamini unapeleka mbele au unarudisha nyuma hizo amini media zako kwa vile ambavyo wewe utahitaji kama hivi inavyoonekana. So namna nzuri ya kufanya hivyo, unatakiwa utumie kitu kinaitwa hover club au nasema thumb show effect. So ambacho utafanya utakuja tu hapa kwenye Project Explorer, utaklik hapo. Ukiklik kwenye hilo neno Project Explorer utakutana na option mbili, just click, alafu utakutana na hii hover scrub imekuwa imetikiwa na hii thumbnail control for all point devices. Sasa ukitumia option hii ya thumbnail control for all painting devices, manake kila utakapokuwa unapeleka hiyo mouse yako itakuruhusu wewe kuwa na hizi option ya kupause, kupeleka mbele na kurudi nyuma. So itakuwa kwako ni rahisi kuona ni kipande gani nikichukue kabla hujakipeleka kwenye timeline. Yeah. Kwa unaweza ukafanya kwa mfano kwenye media mbalimbali. Huwezi tu kufanya kwenye picha, lakini unaweza ukafanya kwenye video kama tulivyosema. Unaweza ukafanya pia kwenye audio. Yes, kama unavyoona hivi. Vyema kabisa, inakuwa vyema, unakuwa una move tu kasa yako, unaona kila kitu kilichopo mbele au kilichopo nyuma kwa kila media ambayo wewe utataka. Yeah. So baada ya hapo sasa, let's turudi mwanzoni. Utakuta kwa kutumia option ile, ukitumia plus or minus unaweza ukakuza media yako yoyote au ukaipunguza kwa vile wewe unavyotaka, kama unavyoona hapo. Ukitumia option hii ya chini itafanya ikuze hiyo media, size yake iwe kubwa au iwe ndogo. Lakini pia unaweza ukatumia plus or minus kama nilivyosema, au you can scroll kama una zoom in au una zoom out. Kwa hiyo hiyo ndo option ambavyo unaweza ukafanya kwa kutumia hizo option nilizokufundisha mbili, thumbnail pamoja na hover scrub. Yeah. Now hivyo ndo unaweza ukafanya. Sasa turudi hapa kwenye two details zetu, hii icon ya details zinazoonyesha details zote. Sasa kuna icon hizi hapa chini zinazoonekana hizi hapa hizi. Hizi icon zinatumika ku control hiyo Project Explorer FC yako. Kwa hiyo kwa mfano labda nataka nitafute kitu kwenye hii Project Explorer. Assume umeingiza umeimport vitu vingi. Nikigusa hapa kwenye search bar, I mean search icon, nikatafuta kile kitu, labda ninataka kutafuta cherry, column itasema nataka kitu gani, labda mimi nataka nitafute name manake. Alafu operator nikasema labda i contain hiyo cherry. Alafu image all, ukiclick hapa au unaweza ukachagua any au all, ukifind itakupeleka moja kwa moja kwenye ile media ambayo unaitafuta. Kwa assuming you have a lot of media ambazo tayari umeshazifanya umeziimport, unaweza ukaitafuta hiyo media kwa kutumia hiyo icon ya search icon. Yeah, sasa Adobe Premiere Pro pia Kwenye hii kipengele cha Project Explorer inakupa uwezo wa wewe kuorganize kazi zako. Yaani unaweza ukawa umeimport pia, umeimport I mean media nyingi, lakini namna gani unaweza ukazi organize hizo media zako au hizo kazi zako kabla hujazipeleka kule kwenye timeline, okay? Yeah. Hichi unachokiona hapa kwenye hiyo hiyo new Project Explorer ni kitu kinaitwa new bin. Sasa new bin inafanya kazi gani? New bin inakufanya wewe kuweka media zako kwenye file. Inakusaidia uweke media zako ndani ya file. Sasa mfano, just go and click your new bin, alafu utakuta imekuja hapo, save hiyo new bin yako, nimesave still image, alafu click hiyo image yako moja, shika shift mpaka pale, alafu drag drop kwenye still image. Kwa hizi still image zako zote zitakuwa ndani ya folder inayoitwa still image. Yeah. Na naweza pia nikafanya kwa hizi movies, lakini this time let's tuanze na kuzimark. Just shika shift, mark mpaka pale movies zote, alafu right click, sema new bin from the selection. Ukigusa new bin from the selection utakuwa na uwezo wa wewe kuandika jina la hiyo folder ambayo ni new bin. Kwa I'll just like movies, nitaandika hapa movies, alafu na press enter. Tayari hizi movies zote zipo ndani ya folder linaloitwa movie. So hivi ndio namna unaweza uka organize kazi zako kwenye Adobe Premiere Pro. Yep. Sasa kuna hichi kitu cha mbele hapa kinaitwa new item. Mbele tu ya hiyo folder ya new bin kinaitwa new item. Hapa pana vitu kidogo more advanced, kwa tutaenda kuviangalia huko mbele na kuvichambua kimoja kimoja. Yeah, lakini tunakutana na sequence, project shortcut, offline file na vitu kama hivyo, black video and HD bars and tone. Kwa hapa kuna vitu ambavyo ni more advanced, tutaenda kuangalia hapo hapo mbele. Yep. Sasa tuliangalia aina mbili tu za view ambazo ni thumbnail pamoja na hiyo ya kwanza ambayo ni details. Sasa kuna view nyingine inaitwa free floating view, okay? Hiyo free iko vipi? Ndo hii icon yake ya mbele hapa, free from view. Sasa nitataka kuonyesha kwa sababu hii ndo ya msingi zaidi. Kwa ukigusa hii free from view, utakuta imekuja kama zile thumbnail view, lakini hii kidogo ni more advanced kuliko ile view ya mara ya kwanza ambayo ni thumbnail view. Sasa hii utakuta zimekuja kama thumbnail, lakini uzuri wa hii unaweza ukadrag na kuziweka zile ambazo tu unataka uzitumie au zile ambazo uzitaki. Yani you can be free choosing the media kama unavyoona, you click, you drag, you click, you drag. Okay, yes, ko you click, you drag. Hiyo ndo hii free from view inafanya hivyo. You can also right click zote alafu ukatumia vile ambavyo unataka, labda ukazi import kwenye time kule line au ukazi modify, whatever you want, you can do that. Yeah. Mpaka sasa nina imani kabisa utakuwa very familiar kwa sehemu na hii Project Explorer FC. Ni muhimu, yani ni muhimu kucheza na hizi project panels kabla hujaenda hata kuanza kuedit kazi yako au hujaenda kufanya chochote kazi yako kwenye project yako. Ni vizuri kucheza na hizi Project Explorer au tunasema hizi panels ambazo zipo kwa ajili ya wewe kukusaidia kurahisisha kazi yako kulingana na matakwa au wewe vile ambavyo unaona kazi yako itaenda vizuri, yeah. Sasa nao nipo kwenye hii Explorer FC ambao niko kwenye still image. Utakuta kwenye hii manake ni folder ile still images. Kwa hiyo unaweza ukarudi kwenye Explorer FC, manake tuko kwenye folder ndani ya folder. Kama unavyoona kuna kaalama hapa kwenye hii files, manake ukigusa hapo utarudi nyuma kwenye Project Explorer FC, yani file la Project Explorer ambazo unaweza ukanavigate, manake folder ndani ya folder. Unaweza ukatengeneza folder pia ndani ya folder ndani ya folder. Kwa hivyo ndo namna unaweza ukacheza na hizo folder Yeah. So sasa ukigusa hizi dot tatu utakutana na hii neno preview area. Sasa preview area inafanya kazi gani? Preview area inakutengenezea tu hiyo sehemu hapo juu ya kupatia detail mbalimbali za hiyo ya kitu ambacho umetaka kukipreview. Kwa mfano hiyo media haikuonyeshi tu preview ya media but inakuonyesha quality ya video yako, urefu wa video yako au wa media yako, manake media can be audio, can be video, whatever. Yeah. So hivyo ni preview inafanya kazi, inakusaidia kuona tu hizo detail mbalimbali zaidi za media yako. Yeah. So what you need to do, you just go on those three lines, then you say sorry, you say preview area. Yeah. So what you can preview, you can preview picha. Kwa mfano kwenye picha, kwa mfano ukiona hazionekani, unaweza ukatumia hii thumbnail options na zenyewe zitaonekana katikati ya folder, lakini juu kwenye preview area inaonekana. Kwa hiyo kama unataka kiukubwa zaidi, you can just also place ukazima hii thumbnail, lakini ukawa unaona preview area inakaa vizuri. Lakini ukitumia hii thumbnail, maana yake picha zako zitaonesha thumbnail kwenye kila picha, okay, kama inavyoonekana. You can place plus, zinakuza zaidi, unaweza kuziona hizo picha zako kiukubwa au ukapunguza kulingana na size ya screen ya kompyuta yako vile ambavyo wewe unaona. Yep. So ni muhimu sana kucheza na hii Project Explorer FC file, uwe familia nayo kabla hujaanza kuedit kazi yako. Ni muhimu pia kuorganize kazi zako. You just organize, so hiyo ni option ya thumbnail. You organize kazi zako ili uwe familia na kazi. Kwa mfano kama unataka kutafuta sehemu fulani, utafute media fulani au utafute audio fulani au video fulani, wapi unaipata, niliiweka wapi, niliisave vipi? You need to be organized, kwa sababu unaweza ukaja ukafanya kazi uka work with a very huge project, project ambayo ni kubwa, ina vitu vingi. Assuming tu watu wanaofanya video production za movie ndefu, movie kama ya masaa mawili matatu, how do they organize each and every videos sources, media sources, audio sources? How do they organize their project? So you need to master the skills of organization mwanzoni kabisa, kabla hujafika mbali. Yep. Yeah, so baada ya mimi kusema hayo, this was tutorial number 2, na hapa ndo mwisho wa tutorial number 2 ya kwetu. See you in the next tutorial, tutorial number 3, Adobe Premiere Pro Beginners Full Course. This is Snart Academy Training Center. Thank you.